Karibuni sana.
Asante.
Niwasaidieje?
Asante, tayari tumeshapata huduma mwanzo, lakini tulikuwa tuna jambo dogo tunahitaji msaada kutoka kwako daktari. Sio?
Daktari, mimi nina rafiki yangu ambaye ujauzito wake umeharibika hivi karibuni. Sisi tungependa kujua ni mambo gani ya kuzingatia ili ujauzito wangu uweze kuwa salama.
Kwanza kabisa ni vizuri tukafahamu mambo yanaweza kupelekea ujauzito kuharibika. Ili kufahamu sababu kuu ya ujauzito kuharibika, huwa tunafanya uchunguzi wa magonjwa sababishi. Mama mjamzito haruhusiwi kutumia dawa ya aina yoyote ile pasipokuwa na ushauri wa daktari. Mama mjamzito haruhusiwi kufanya kazi ngumu, hapaswi kupigwa ama kunyanyaswa kwa namna yoyote ile. Pia vile vile msongo wa mawazo uliokithiri unaweza kupelekea ujauzito kuharibika.
Aha, asante daktari. Kumbe tunapaswa kuwa makini zaidi mume wangu eh?
Mara baada ya kujigundua ni mjamzito, ni vema kuhudhuria kituo cha kutolea huduma za afya ili kupata ushauri na huduma, ikiwemo matumizi sahihi ya dawa na lishe bora kipindi cha ujauzito. Hakikisha mnahudhuria kliniki mara kwa mara mkiwa pamoja.
Jiongeze maamuzi yako, kesho yako.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.